Habari gani mpendwa mtazamaji wa Force News Tanzania? Karibu tena katika kipindi chetu kinachokuletea muktasari wa vichwa vya habari vya magazeti ya leo, nikikuchambulia kwa ufupi mambo makubwa yaliyopewa uzito na magazeti mbalimbali hapa nchini, ikiwa leo ni tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2026, ambapo magazeti yameibuka na habari mbalimbali katika nyanja za siasa, uchumi, jamii pamoja na michezo, na sisi tumekurahisishia kwa muktasari mfupi uliochambuliwa. Mimi ni Ngonise Kahise, karibu tuanze pamoja. Lakini kabla ya kipindi chetu, hebu tukumbuke mdhamini wa kipindi hiki ni sabuni ya Wakawaka. Sabuni hii imeboreshwa kwa virutubisho vya vitamin C na vitamin B6 vinavyosaidia kuitunza ngozi yako, kuifanya iwe safi, laini na yenye afya. Ikiwa faida zake ni pamoja na kung'arisha ngozi na kulainisha ngozi, kulinda ngozi dhidi ya matatizo mbalimbali ikiwemo mapumu ya ngozi, utangotango, mapunye, kupunguza chunusi, harara pamoja na madoa sugu. Wakawaka, ng'ara kwa kujiamini. Na moja kwa moja ninaanza na gazeti Majira. Kichwa kikuu cha habari kinasema Ulega ajibu mapigo kiaina kuhusu madai ya majirani. Asisitiza Tanzania ina mtandao mkubwa zaidi wa barabara kulinganisha na nchi jirani. Ataka Watanzania kutembea kifua mbele. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Fedha za sherehe za muungano kukarabati barabara. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 4 vile vile. Waziri Ndembeji aipongeza REA, yenyewe yaahidi makubwa. Vile vile habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 na utaisoma kwa kina zaidi. Tanzania yaendelea kuimarisha ushirikiano na AIIB. Balozi Omar ataka Afrika kuwa na mipango ya upatikanaji maji salama. TRC yakana picha mjongeo inayopotosha mtandaoni. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 3. Iran yakataa kuhudhuria duru mpya ya mazungumzo na Marekani. Habari hii utaisoma kwa kina zaidi katika ukurasa wa 19 wa gazeti Majira, na ndivyo ninavyotamatisha nalo. Na moja kwa moja nimekamata gazeti Nipashe na ninaanza na kichwa cha habari kinachosema wakazi walia fidia kiduchu. Baadhi ya waliopisha miradi ya serikali wagomea fidia milioni 5 kwa ekari. Baadhi wadai ardhi yao ilipimwa kwa nguvu na askari wenye silaha. Waziri mkuu akiri tatizo. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 4. Wapinga kuhamishwa Sinza kupisha nyumba za ghorofa. Huu ni mpango wa miaka 20 ambao umezua mvutano mkutanoni, wananchi wakikataa kutia saini orodha ya mahudhurio. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. China yaingilia kati vita Marekani, yakamata meli zinazotoka Iran. Ripoti ya LHRC yasema haki 5 kuu zilizoumizwa 2025 imo ya kuabudu. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Serikali yaja na benki maalum kwa ajili ya vijana na kurahisisha mikopo. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 8, ukurasa wa 9 na ukurasa wa 10 wa gazeti Nipashe. Nyuma ya pazia, kisu kinavyotawala uzazi wodini. Hii ni ripoti maalum ambayo utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili ambalo ni gazeti Nipashe, na hapa ninatamatisha nalo. Na sasa nimeshika gazeti Mtanzania Leo. Kichwa kikuu cha habari kinasema DC mstaafu aambulia kura 5 ubunge Isimani. Ni Tobias Mwilapa. Madisi wengine nao waangukia pua. Vunja bei awatimulia vumbi kwa kupata kura 2703. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 3. Rais Samia aagiza fedha za muungano zikarabati barabara. Waziri Ndembeji aipongeza REA. Awataka wabunge watembelee banda la maonyesho. Mkurugenzi mkuu REA aahidi kutekeleza miradi kwa wakati. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mtanzania Leo. Ulega asema Ruto hajasema ukweli. Wadhibiti ubora watakiwa kusimamia vyema chakula shuleni. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2, na ndivyo ninavyotamatisha na gazeti Mtanzania Leo. Kazi ni kipaumbele chetu. Na sasa nimeshika gazeti Mwanahabari. Linasema Ulega awajibu majirani. Amesema Tanzania ina mtandao mkubwa zaidi wa barabara kulinganisha na nchi yoyote jirani. Asifu jitihada za Watanzania kwenye kujenga taifa lao. Abainisha kuwa zaidi ya hizo ambazo tayari zimejengwa, kuna mtandao wa kilomita 5100 ambazo zinajengwa nchi nzima. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa 3. Waziri Mkuu atimiza ahadi ya kumpatia kitimwendo Helena Joseph.
Kumekucha ujenzi daraja la Jangwani. Serikali ya saini mkataba wa bilioni 195.66 uendelezaji bonde la mto Msimbazi na kujenga daraja jipya Jangwani lenye urefu wa mita 390. Waziri TAMISEMI asema mradi huo utatengeneza fursa mpya kwa upatikanaji wa hekta 57 za ardhi salama kwa ajili ya makazi na biashara. Ndembeji ahamasisha wabunge kutembelea maonesho ya wiki ya nishati mwaka 2026. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanahabari. Waziri Sangu asema taasisi za dini ni nguzo muhimu ya maendeleo hapa nchini. Ukisoma ukurasa wa pili ndipo utakapoipata habari hii kwa kina zaidi. Ndivyo ninavyotamatisha na gazeti Mwanahabari. Na sasa nimekamata gazeti wa Machinga. Kichwa kikuu cha habari kinasema vipaumbele vinne kubeba bajeti ya vijana 2026 2027. Waziri Nanauka avitaja kuwa ni kuimarisha ustawi, ajira na ushiriki wa vijana katika maendeleo ya taifa. Aliomba bunge kuidhinisha bilioni 35.9 kati ya fedha hizo. Bilioni 30.1 ni kwa matumizi ya kawaida na bilioni 5.85 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Utasoma katika ukurasa wa tatu wa gazeti wa Machinga, ndipo ambapo utaipata habari hii kwa kina zaidi. Ulega ataka Watanzania watembee kifua mbele kuhusu barabara, amjibu Ruto. Asema kwa ujumla Tanzania ina mtandao wa barabara wenye urefu wa takriban kilomita 182,000. Utasoma ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Waziri Sangu asema taasisi za dini ni nguzo muhimu ya maendeleo nchini. Ndembeji ahamasisha wabunge kutembelea maonesho ya wiki ya nishati 2026. Utasoma habari hii katika ukurasa wa gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge, na ndivyo ninavyotamatisha nalo. Na sasa mpenzi mtazamaji, tuangalie habari za michezo. Ninaanza na gazeti Mwanahabari katika ukurasa wa michezo linasema Manula asema lengo ni kusaidia Azam, Yanga uwanjani leo Muungano Cup. Balka asema Chama ana umuhimu Simba, timu za jifua kujiandaa na Kilamsa Cup. Katwila ana hasira kurudi ligi kuu. Hivi ndivyo ninavyotamatisha na gazeti Mwanahabari katika ukurasa wa michezo. Na gazeti wa Machinga linasema Waziri Makonda, miundombinu AFCON kukamilika mapema. Serengeti Girls yaifunga Botswana 3-0. Aucho asema viungo Yanga wako vizuri. Joshua Mutale ang'aa Saudi Arabia. Ndivyo ninavyotamatisha na gazeti wa Machinga katika ukurasa wa michezo. Na sasa nimekamata gazeti Habari Leo katika ukurasa wa michezo. Tanzania mwenyeji Miss World 2027, vita kali ubingwa kubaki ligi kuu. Arteta hajakata tamaa ubingwa England. Habari hii inaipata katika ukurasa wa 22. Shauri ya kwama kwenda Marathon Boston. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 23 wa gazeti Habari Leo, na ndivyo ninavyotamatisha nalo. Na huo ndio ulikuwa muktasari wa vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Kwa habari kamili, uchambuzi wa kina pamoja na taarifa nyingine muhimu zinazoendelea kujiri ndani na nje ya nchi, endelea kufuatilia Force News Tanzania. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, bonyeza subscribe, washa kengele ya taarifa pamoja na kulike na kushare video hii ili wengine wapate habari hizi kwa wakati na kwa kina zaidi. Usisahau pia kipindi hiki kimewezeshwa na sabuni ya Wakawaka. Wakawaka, ng'ara kwa kujiamini. Mimi ni Ngonise Kahise, asante kwa kutazama. Tukutane tena kesho kwenye muktasari mwingine wa magazeti hapa hapa Force News Tanzania. Force News Tanzania.